Viz TV, Think and Dare. Kichwa. Ili uwe kichwa bora cha familia, jifunze kukidhibiti kichwa kiongezacho familia. Kichwa kikubwa sio tafsiri fasaha ya wingi wa akili, na nywele nyingi sio ishara ya shamba la fikra yakinifu. Simile waungwana, kwanza tutanzike kisha tuendelee. Sitra njema kwa Matwani William, wake wa ubani Bi.Stephanie wa Nambwangwa. Sitra njema kwa kumpoteza wao kitinda. Za dhati pole zikaigubike huzuni ya mwandaniwe Bi.Anna, na wakaupate wepesi wa kiunoche,wana wa wakiunoche,wananasaba na wana ntu na ntu ntwala. Enenda heri mja Papas, muungwana wa ukweli na uwazi, ubinafsishaji, uasisi wa vyama vingi na utandawazi. Mwana taadhima na heshimaze hayati Benja wa Mkapa aliyeyakwepa ya kumkwezesha. Enenda ukapokelewe, kwa sujda zako upepewe. Jalali wa heri si dalali,nenda salama mwanalupaso. Amina. Tuendelee. Masikio ya ghafwa anayejisikia kamwe hayasikii ushauri, na kichwa cha kipanga anayesifia daima hujitwika jeuri. Tatizo ni upumbavu wa wakata kukubali kuvikika kiburi. Vichwa vyetu ni dhahabu, alisema Geophrey wa Tenganamba. Kwa chenjuzi za kinani mwa bahari nyeusi ya faraghani lukuki akatuandikia, tabu yetu ni ujuaji na kiburi ndivyo vimetupelekea kuvibadili vichwa vyetu kuwa mawe. Ndio maana tumekuwa wasonji wa kuamua, wasonji wa kuthubutu na wathubutu wenye usonji wa kuvumilia. Nasema ni heri kuoa mwanamke mzee mlevi na asiyezaa kuliko kumiliki kichwa chenye mtindio wa kujitakia. Kichwa kizito sio mzigo tu kwa miguu, bali ni mzigo mpaka kwenye godoro, kwani huishi kwa kuukumbatia usingizi na ibada za kuutukuza uvivu. Ipo hivi, hakuna lolote lililokubwa hapa ulimwenguni ambalo lilishushwa tu moja kwa moja kutokea mbinguni. Tambua kwamba vyote tunavyoviona vilianzia vichwani mwa watu. Viwanda vikubwa vya Bakhresa nchini Tanzania, Rwanda mpaka Zambia havikumuhitaji tembo kuvifikiria, bali ni kichwa tu kilichojazwa uthubutu, akili ya kuamua na kutekeleza ndicho kilicholeta mapinduzi. Ndio maana leo hii sisi wenye vichwa vitupu tunafurahia kulambishwa ukwaju. Ni kweli nguvu kazi ya taifa ni sisi, lakini shida yetu sisi tumeng'ang'ana na falsafa ya haiwezekani, kwa sababu tumeamua kusujudu zaidi uoga kuliko uthubutu. Vijana wengi tumeathiriwa na udhaifu wa subira, hali inayopelekea vichwa vyetu vijaze imani ya kutajirika haraka. Ndio maana tunauchukia mchakato na kuuona kama mateso, ili hali kubashiri tunaona ndiyo njia sahihi ya kuzifikia ndoto zetu. Taarifa nzuri ni kwamba kubashiri sio kubaya, lakini taarifa mbovu ni kwamba kubashiri pasina mikakati sawa na kukopa hela benki kwa ajili ya kulipia mahali na kufanya harusi.
Ni wazi ya kwamba vichwa vyetu tumevifungia kwenye vyeti na akili zetu tuliziacha chuoni. Ndiyo maana tunaionea aibu leo yetu, eti kisa sisi ni wasomi, hivyo kazi za kijinga hatuzitaki. Laiti vichwa vyetu vingetupa taarifa mapema kwamba ufukara wa ukubwani unadhalilisha kuliko video za utupu za Luti Abubakari Ambaluti, kamwe tusingeukumbatia uvivu. Wanasiasa, wasanii na wambea wamekalia vichwa vyetu na kutuendesha wanavyotaka kwa sababu tumeamua kuwa watumwa wao. Tupo katika zama za kugharamika tu kuwa na vifurushi vya internet katika kuhakikisha tunapata tunachokitaka tena kwa muda mwafaka, lakini cha ajabu tunatumia vifurushi ili kuendelea kuwa vifurushi sisi wenyewe. Tuwaeleze ndugu zetu, labda unakuta kaka kabahatika ana elimu na kazi ya mkono kumchuzi. Tatizo ni kwamba kichwa cha juu kajaza namba za simu za makahaba na kichwa cha chini kakipa jukumu la kumnukisha majanaba. Huyu kaka anahitaji msaada, maana daima atumiaye kichwa cha chini kukiendesha cha juu kamwe hatofika juu. Sawa, kwa leo tuwaache waraibu wa bangi, unga, pombe na takataka zote, lakini tusiwaache hivi hivi. Tuwaambie ujazo wa kesho zetu utategemea na ujazo wa upumbavu tunaoujaza leo kwenye vichwa vyetu. Labda ni mwanadada mzuri tu, lakini unamkuta anajiamini kutembea bila nguo ya ndani kwa ajili ya maonesho ya makalio yake makubwa, lakini hajiamini kutumia kilichomo kichwani mwake pindi lijapo suala la kutafuta suluhu ya kupunguza ukubwa wa makalio yake, kwani sasa si binti tena, bali ni mama. Labda ni mimi na ushamba wangu, lakini naamini makalio makubwa nao ni ulemavu pia, maana ni nadra sana mlingia choo kupenda kichwa chake kama anavyopenda vichwa visivyo na utosi. Leo pia tumwache danga, mkamatupu na mkanamimba, msuguzi matango na mkodisha malango ya haja. Hawa wote tuwaeleze kwa ufupi tu kwamba zizi la fikra halijazwi kwa fikra za uzinzi. Njoo uchumini. Kama kweli tunataka kuja kuwa wenye kampuni kubwa hapo jua la uchao, basi tuhakikishe tunaanzisha kwanza kampuni kubwa katika vichwa vyetu. Vichwa ndivyo vitaendesha kampuni zetu, hivyo tujiweke kwanza vizuri katika eneo hilo. Tutete kwa kina na kamati za wajumbe zinazotunza mafaili vichwani mwetu kabla hatujaingia kwenye eneo lolote lile. Tutulie, tuvisome vichwa vyetu kwa undani ili tujue sauti ya maono, uthubutu na shauku huwa vinatokea wapi. Kichwa ni muhimu na ndio maana kinapaswa kitangulie kwenye kila kitu, sio tu tunavyoanguka. Tuumize vichwa tungali wateke, ili tukikomaa tusiumie mwili. Tutumie vichwa kama silaha zetu, ili tuje kuwa vichwa bora katika jamii zetu. Tutambue ya kwamba utajiri wa mawazo ni kutekeleza na sio kuwaza mpaka kichwa kuuma. Tutambue thamani ya vichwa vyetu kama kobe anavyokithamini chake kwa kukificha ndani pindi zogo liibukapo. Tuvifiche vichwa vyetu dhidi ya koboko, kwani sumu za wambea wanaotunong'oneza ni hatari kwa akili zetu.
Tuviepushe vichwa vyetu kwa kuvipaka madawa na tuzisitiri nywele zetu kwa kaniki na sio mawigi. Tuvithamini sana vichwa vyetu, maana humo ndimo ilipo kamati ya maamuzi ya kila kitu katika maisha yetu. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani wa Kalinga, lakini kwa lugha iliyotukuka Kiswahili sanifu niite mshindi mtukufu wa Kalinga. Asante sana kwa kuelimika, asante sana kwa kuhamasika. Mawasiliano na kila njia ya namna ya kunipata, naomba usome maelezo hapo chini baada ya sauti hii. Asante sana, uwe na juma lililojema kama namna ambavyo utafanya wema katika juma hilo.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.